Mfano kwenye sado anaweka zile nyanya nzuri nzuri, zinakaa wapi? Juu. Sasa wengine kwenye viazi, kwenye nini? Viazi juu, unaviona viazi vizuri kabisa, alafu ndani hamna nini? Hamna kitu. Viazi viduchu viduchu ndio vinakaa ndani. Juu unaona viazi vikubwa vikubwa, lakini ndani hamna jambo. Man ghashana falaisa minna, anayetuhadaa katika biashara huyu hayupo katika utaratibu wetu. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, haya kwa uchache ndiyo maadili ya biashara katika Uislamu. Sifa ya kwanza, mfanya biashara anatakiwa awe mkweli. Sifa ya pili, anatakiwa awe mwaminifu. Sifa ya tatu, anatakiwa awe ni mtu ambaye anapomwambia mteja wake muda fulani, ule muda anautekeleza, yani ana deliver on time, ana deliver on time. Sifa ya nne, anapouza asizidishe katika kusifia biashara yake, hapana. Sifa ya tano, abainishe kasoro zilizopo katika bidhaa yake, kasoro zile ziwe wazi. Sio mtu anakwambia bwana, maharage haya maji mara moja tu, maharage haya maji unaenda kuweka maji mara tatu ndo maharage yanaiva. Tumeelewana bado? Ukijiona wewe upo katika sura hii, basi wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo utaratibu huu ndio salama. Leo kuna baadhi ya watu wanafikiri biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anafanya tu biashara bila kuchunga maadili ya biashara katika Uislamu. Kinachotokea pale anafanya biashara anapata na dhambi, na kipato anachokipata ni kipato cha haramu. Yaani ukiongopa katika biashara yako, kipato unachokipata ni kipato cha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, unapokula kitu cha haramu au unapokula chumo la haramu, amali yako Mwenyezi Mungu haikubali kwa muda wa siku 40. Siku ngapi? Siku moja Saad ibn Abi Waqas alimwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah an akuna mustajaba da'wa, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe nikimwambia Mwenyezi Mungu langu analipokea. Mtume akamwambia Saad ibn Abi Waqas, atib mat'amaka.